Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa Mbeya leo imempandisha kizimbani hakimu wa mahakama ya mwanzo Iyunga Evangeline Jim Aga na mzee wa baraza katika mahakama hiyo Elizabeth Patrick Kibona kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi 120,000. Kesi hiyo nambari 44 ya mwaka 2020 imesomwa mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya Andrew Scout na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Maria Mwakatobe ya kwamba mnamo Januari 24 mwaka 2020 washtakiwa Evangeline Jim Aga hakimu na Elizabeth Kibona mzee wa baraza waliomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi 120,000 kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa nambari 11 2007. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa hakimu huyo mahakama ya mwanzo Iyunga Evangeline Jim Aga pamoja na mzee wa baraza Elizabeth Kibona waliomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi 120,000 kutoka kwa Eva Charles Mahuve kwa nia ya kuwatoa ndugu zao wawili ambao wako mahabusu katika gereza la Rwanda jijini Mbeya. Kwa upande wake, wakili anayewatetea washtakiwa hao Ladislaus Rwekaza ameiomba mahakama hiyo kwamba kwa kuwa upande wa upelelezi umeshakamilisha upelelezi wake, mashahidi wa upande wa mashtaka wafike mahakamani ili kutoa ushahidi wao. Washtakiwa wamekana mashtaka yao na kesi imeahirishwa hadi Februari 14, 2020. Washtakiwa wote wawili wako nje kwa dhamana ya shilingi milioni 3 ya maneno kwa masharti ya kila mshtakiwa kuwa na mdhamini mmoja. Awali akizungumza ofisini kwake juu ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Juliet Matech amesema,
Leo TAKUKURU mkoa wa Mbeya tunatarajia kufungua kesi mbili mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Mbeya, mkoa wa Mbeya. Kesi ya kwanza inahusu watumishi wawili wa mahakama ya mwanzo Iyunga ambao ni hakimu wa mahakama ya mwanzo Iyunga Evangeline Jim Aga na Elizabeth Patrick Kibona kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 120,000 kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007.
kutoka hapa katika mahakama kuu ya mkoa wa Mbeya, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.